Mabadiliko kubadilisha mtindo wa maisha hayaji kwa usiku mmoja, lakini kwa kupuuzia kile ambacho tunakiongea haitakusaidia chochote. Watu wanadhani ninachokiposti hapa kibadilishi maisha ya watu, lakini nitakwambia kitu kimoja: haubishani na mimi, unabishana na ukweli. Okay, ni rahisi sana watu kudharau kwa sababu hauna nidhamu ya kufanya ninachokisema. It's easy yani kukupuuzia ninachokisema kwa sababu unaye amezidi bana, kwa sababu kuendelea kuumwa kwako ni kitu fulani cha kawaida sana. Lakini nikwambie tu, sipo hapa kukubembeleza sijui ule vizuri, sipo hapa kukwambia fanya hivi fanya hivi. Siko hapa kukuziambia sijui cravings zako zinaweza kuondoka. Siwezi kukupa huo moyo. Okay, utakiwa ufight mwenyewe. Sipo hapa kubishana chakula gani tulikuwa tunakula mababu zetu. Sipo hapa kubishana chakula gani ni kitamu kuliko kingine. Ya, endelea kufanya unaofanya wakati maini yako anakufa na tumbo lako liko bloated na jages kila siku. Lakini ukweli ni kwamba ni either ule vyakula vyenye afya au uharibu afya yako mwenyewe. Ni either utumie mafuta mazuri au utumie mafuta mbegu ya kuharibu mfumo wako mwenyewe. Ni either ulihe seli zako au ule kwa kuabudu ladha ya ulimi wako. Ni either ule vyakula ambavyo vimekufanya usiwe na nguvu za mababu zako au ule vyakula ambavyo vitakurudisha kwenye kizazi chako za zamani kilivyokuwa kina nguvu. Kwa sababu mwisho wa siku kile ambacho unakula, kile kitu ambacho unakiingiza mdomoni ni either kiwe sumu au kiwe tiba au kinga ya maisha yako. Okay? Kuna watu wanasema oh, nakula tu mara moja leo sio mbaya. Wanajua walichokifanya, wanajua hii mara moja moja, eating in moderation, once in a while, kuwa na cheating day sio kitu fanya ambacho cha ajabu sana. Unaweza kufanya hivyo. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata mimi siko perfect, lakini nimeona jinsi ukibadilisha mtindo wa maisha utakavyokusaidia. Nimeona kuna watu walioteseka kwa kutobadilisha mtindo wa maisha. Okay? Nimeona watu wakipona magonjwa walioambiwa yatawaua. Nimeona watu ambao wakiendelea kupata kuzaa watoto. Nimeona watu wanaume wakipata nguvu zao za kiume. Nimeona watu hasa watoto wakipona magonjwa yao sugu ambao walizaliwa nao wakaambia haya hawezi kupona bana. Lakini kusema sijui wote tutakufa, yes, kila mtu tutakufa. Lakini kuna mmoja atakufa akiwa na malengo na kuna mwingine atakufa kwa ajili ya majuto na kupoteza gharama nyingi sana kwa ajili ya matibabu. Okay? Kifo ni kwa ajili ya kila mtu. Lakini kuanza kuua mwili wako wenyewe na kuua organs zako kula matakataka, that's not good thing. Okay? Usiishi kama mtu ambaye hauna mipango. Eti kwa sababu tu umeacha cravings ikuongoze, umeacha addiction ya chakula ikuongoze. Hiyo sio kweli. Watu mnaweza mkaita oh, kwa sababu nidhamu ya chakula kuna watu wanaona ni kama ni mateso. So maamuzi ni yako. Aidha ule vizuri, ule kwa kutumia akili, uheshimu mwili wako, au ufao unavyotaka, alafu tuone wapi tunafikia.